Mchezo. Unafanya wapi? Au unataka mangapi? Sasa kwa Konda ndio tukajiuliza, eh bwana. Jamaa. Tunatoaje hela kwa Konda? Sisi tukapanga mmoja wetu ndio atatoa hela zote. Kwa hiyo Konda anasema hela. Mmoja wetu alikuwa Tesha. Tesha ndio alitoa nauli zetu zote, tukatoa. Nafika Gongo la Mboto, nyinyi mnanijua Gongo la Mboto. Mimi Gongo la Mboto ni wa kujificha hapa. Si tu kwamba ni hivi hivi. Mimi nilikuwa star hapa. Si vijana hata leo twende tu pale Gongo la Mboto. Wauni wote lazima wewe bwana. Mimi nashuka ndani ya gari tu wale Gray. Sasa na wajibu. Huyu Mungu naye. Basi mimi nakutana nao na waangalia tu na bwana vipi? Mambo vipi? Hapo unasikia tu marafiki zao wanasema, ah, Gray naye bonge la lilokole sasa hivi. Aongei. Aongei nao. Hapana, Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni wakati tu hata Yesu alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia msimsalimie mtu njiani.
Amen, amen.
Bado Mungu anaweza akafanya hivyo vitu. Mungu hajawekewa mipaka katika utendaji wake hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na tulimwona Bwana kwa namna isivyokuwa vya kawaida. Sasa narudi kwa Yesu. Alipofika kwenye lile kaburi, alipoambia liondoeni lile jiwe, akamshukuru Mungu. Akamwambia nakushukuru kwa sababu umenisikia. Anaanza na maombi ya shukurani, na kushukuru kwa sababu umenisikia. Ile kitendo cha kushukuru tu, akapiga kelele kwa sauti kuu, Lazaro toka nje. Akusema pepo ya mauti wewe, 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 wewe. Tungeanza na walokole wale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, mpaka tungecheza singeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe, mnanisikia? Anatoa maombi ya nini? Ya shukurani. Acha tuwe watu wa shukurani, na waambie wapendwa, huu ni mwaka wetu, uko mikononi mwetu.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Yesu anadhihirisha akisema, jifunzeni kwangu. Hata kile kidogo ulichokuwa nacho wewe, hebu mpe Mungu shukurani. Kuna mwingine hajawahi kupata hata jiko dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka kuwa mtu ambaye ukajua Mungu anakulinda na Mungu anakutetea, we nenda Muhimbili kule. Tena nenda wodi ya Mwaisela ndio utapona. Ukifika kule ndio utasema jamani, Mungu asante, mimi unanilinda. Ukakuta wale wenye bodaboda wenye mavyuma mena, unajua wale mimi nashindwa hata kuangalia mavyuma yale, alafu anatoa anaomba hela. Ai! Alafu wewe mwaka mzima umetembea, umeishi, umepita kwenye mikwaruzo ya kila namna, Mungu amekulinda. Aha! Acha, kwa nini usimwambie Mungu asante? Ache niwe mtu wa shukurani. Mwanao.